Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, kuna njama ambayo Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i wanapanga, na hii njama huenda ikamzima Rais William Ruto, ambapo Mheshimiwa Fred Matiang'i na Rigathi Gachagua wameweza kukutana wakiwa huko maeneo ya Maryland, huko maeneo ya Marekani, ambapo wameweza kufanya mkutano na kuzungumza masuala mengi zaidi kuhusiana na njama ambayo itaweza kupanga ya kuweza kumzima Mheshimiwa Rais William Ruto. Inasemekana kwamba Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Fred Matiang'i wameweza kukutana katika kule maeneo ya Marekani kuweza kupanga mikakati ya kuweza kuzima serikali ya Rais William Ruto. Na kama unavyoangalia kwenye skrini yako pale, huyo ni Fred Matiang'i akiwa na Rigathi Gachagua wakiwa kule maeneo ya Marekani, ambapo tayari Rigathi Gachagua amekuwa akiendelea na likizo ya miezi 2 katika taifa hilo la Marekani. Wakati huo ni kwamba Fred Matiang'i pia ambaye alionekana kutangaza msimamo wake wa kuwania kiti cha urais mwaka 2027 ameweza kukutana na Fred Matiang'i, ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba kati ya mtu ambaye ama watu ambao kuna uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Ruto mamlakani ni Fred Matiang'i ama ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo kuna wale ambao wameanza kutoa maoni yao wakisema kwamba iwapo Fred Matiang'i ataweza kuwania kiti cha urais basi Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kuwa running mate wake, na iwapo Rigathi Gachagua ataweza kuwania kiti hicho basi yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i atakuwa mgombea mwenza wa Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba kwa sasa bado kuna kesi ambayo inamwandama Rigathi Gachagua, na kwa hivyo mtu ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza